Tumepoteza hii game mpaka sasa hivi, lakini sio kwamba ndo tumeshindwa. Hatujashindwa, tumepoteza. Hii ni game ya kwanza, fainali na game mbili. Tumecheza nyumbani na tunaenda kucheza kwao. Sisi hapa sasa hivi kwetu tumeshindwa sawa, lakini kwao tutakwenda tuangalie tunafanya nini.
Mashabiki wengi wamekuja na matarajio makubwa, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Wewe umejisikiaje?
Hauwezi kujisikia vibaya kwa sababu mpira ndio ulivyo. Yaani ukija una matokeo yako mpirani ndio unasikia kuna watu wengine wanadondoka, wanazimia, wanafanya nini. Mpira ni mpira, unachezwa mchezo wa wazi tu pale, unaona. Anayefanya makosa anaadhibiwa. Sisi tumefanya makosa tumeadhibiwa. Mpira ni mchezo wa wazi tu. Wao nao wanaweza kaenda kafanya makosa kwao tukawaadhibu vile vile. Ndio mpira.
Zungumza neno lolote kwa sababu umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wameshuhudia kwa mara ya kwanza kabisa Young African wakiweka historia. Labda vizazi unafikiri watajifunza nini?
Watajifunza vingi, lakini kwa sababu wewe unasema mara ya kwanza, kuna watu hawataki kwa Yanga ndo wanacheza mara ya kwanza Tanzania. Yaani kwa Tanzania ndo mara ya kwanza. Kuna watu hawataki.
Tangu mashindano haya yabadilishe jina, hii ni mara ya kwanza, lazima tukubali.
Wanakuambia kuna mtu alishacheza huko miaka 40 meusi huko, sisi hatujui, lakini wanasema hao. Lakini ukienda kwenye details za kafu hakuna. Kwa hiyo tubaki tu na hivyo hivyo kwamba nao walicheza, kwa sababu mpaka viongozi wa mipira wanatuambia wamecheza, basi tubaki nao wamecheza. Lakini all in all kwamba Watanzania wamejifunza kitu, yani kwanza tumepata kitu kikubwa sana. Hii hadhi ya kuja kucheza fainali katika uwanja wetu ni mara ya kwanza kufanyika katika ardhi yetu. Ndio maana unakuta umati mkubwa umejaa, watoto wamekuja nao ni wengi sana, watu wazima, watu wametoka mikoani na kila kitu. Kwa hiyo ni mechi yenye hadhi kubwa sana.
Wewe unaona kweli hukubaliani na kwamba wengine wanakataa, wewe unakataa pia kwamba sio mara ya kwanza?
Kwamba
wengine hawajawahi kucheza.
Hawajawahi kucheza. Nenda kwenye details za kafu utaona kwamba wapo au wapo. Asiuende sana unabishana na mimi tena, wewe nenda kule kaangalie. Hawapo. Kagugo na wewe uone.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV.
Khamsa TV, we are the best.